Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Leo inshallah tutaendelea na hadithi nambari 97 kutoka kitabu cha Riyadh Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi hii imepokewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, watu wengi wamepunjwa katika neema mbili, afya na nafasi. Rawahu al-Bukhari. Maana neno kupunjwa hapa ni mfano ni kununua bidhaa kwa bei ya juu ambayo si kiasi chake. Neema ni hali nzuri alionayo mtu. Hadithi hii yafahamisha kuwa watu wengi huwa hawaziheshimu neema hizi, wanapoteza nyakati zao katika lisilo na faida kwao, na wanavidhuru viwiliwili vyao kwa mambo yanayowadhuru. Ndio maana neno la Kiarabu limetumia al-ghabn. Al-ghabn ni neno la Kiarabu hasara. Wakati mtu anapojua hasara ataomba msamaha na atajutia hilo jambo la kupata hasara. Hii hasara na kufuatia kujuta ndio inaitwa al-ghabn. Katika hadithi hii mtu amefananishwa na mfanyabiashara na afya na starehe zake ni kama bidhaa zake. Kwa hiyo anayetumia bidhaa zake kwa uangalifu basi atapata faida, na yule atakayechezea bidhaa zake kwa kusema atakuwa hajali, basi atakuwa kala hasara siku ya kufufuliwa. Siku ya kufufuliwa, yani siku ya akhera, atakula hasara huyo mtu. Angalia maneno machache mafupi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukienda dipu yana maana makubwa kabisa. Neema mbili hizo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizo neema za afya na nafasi na tuzitumie kwa vizuri kabisa insha Allah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka ya rabbi wa natubu ilaik.